Mimi nina data. Manara, mimi ninakwambia, mimi sio mjinga mjinga. Manara mimi ninachokuambia, Manara anapigwa vita mno. Manara yupo kwenye vita mzito, tofauti tunavyofikiria sisi. Manara anasakwa kwa yani kwa chini chini, kwa mipango. Manara usimuone vile. Manara walitaka yani sijui waweje. Ah, wanaanza kusema wenyewe wanalosoka hiyo. Sasa kwa bifu na mtu, sijui nini, sijui kufanyaje. Hii yani wewe ulikuwa unajua?
Mbaya hiyo.
Ilikuwa unajua?
Amesema mwenyewe hayo.
Ehe, Tanzania hapa ilikuwa unajua?
Mimi kwa sijui kama ana vita na nani.
Sijui na vizuri. Yani ndio maana ninakuambia hivyo. Kwa sababu gani watu wameombanisha Manara na yeye? Sijui naelewa vizuri maana yake kuna nini? Inabidi mtu ajifunze. Sawa. Manara yupo kwenye vita mzito, na Manara ndugu yangu mimi namuonea huruma sana. Namuonea huruma. Akiwa Mtanzania kafikia mpaka hatua ya kukataa ile timu ya taifa. Hivi fikiria, mimi ninakwambia wewe, mtu usiojiuliza na usielewa. Kwenye mpira yani hakuna kwenye mpira tena pale. Pale kuna uadui kwenye mpira, watu wamehama.
Mtu akatae utaifa kweli?
Sijui naelewa vizuri.
Timu ya taifa
Anasema mimi sijui ikifungwa, ikishinda, ikifanyaje, Manara unayemjua wewe. Yani mimi ninakuuliza kitu kimoja.
wanasoka
Unavyomjua wewe Manara katika timu ya taifa, mambo aliyofanya timu ya taifa na mambo kwenye mpira. Hata wewe hapo sasa hivi au hata mimi, hata mtu aniuzi vipi, siwezi nikasema tu timu ya taifa usiniulize wamefungwa, wamefanyaje, mimi sina habari nayo. Nataka kwanza naachana nayo kabisa. Mimi kwanza sio Mtanzania kabisa kwa mambo anayofanya. Yaani mtu mpaka anafikia kukataa hilo neno. Wewe ujiulize. Wewe jiulize mwandishi. Jiulize, Manara kuna jambo kubwa lipo ila aliongei, na ili hata familia yake wanajua.
liko moyoni,
Manara kuna jambo kubwa lipo na analificha, hawezi kuliongea na hawezi kuliongea hadharani hata siku moja. Hawezi kuliongea hadharani. Mimi Mzee wa Kilinge najua kwa za ndani nilizopata mimi, yule Manara yupo kwenye heka heka nzito, usimuone vile. Usimuone anakula, ananepa, watu wanamfanyia visa.
safiri nje nini,
Watu wanamfanyia visa kweli Manara. Watu wanamfanyia visa, usione mpaka kaka Msela sasa hivi mtu alikuwa na wanawake. Watu wanamwataki tu eti oh, mlo, sijui kufanyaje, akaenda wanawake, sijui kufanyaje, amekaa na kaoa, wamemfanya figisu kaondoka, kaoa, haya mwanamke wake mkubwa yule, mpaka watu wamefanya figisu mpaka kaachika. Hivi ujiulize. Jiulize. Manara yani ana sakata kubwa, Manara anapigwa vita. Manara kwanza anayajua, yani yapo mengi anayajua Manara. Kinachomponza Manara haongei na hawezi kuongea.
aongei,
Na kinachomponza Manara kwa kujua mengi ya hatari hatari. Yani Manara kuna kontakti ambazo nyingi nyeti nyeti anazijua kwa waandazimu mapaparazi.
anakata na
Mapaparazi hawa. Kuna nyingi anazijua na ndio maana unakuta anapata shida. Manara sasa hivi kapoa kusema kweli jamani. Manara kapoa. Manara yani sasa hivi yupo kwenye media, anakaa ofisini tu, yani unamuona tu anazunguka, ukimuona katoka kaenda nje kwenda kutembea akarudi. Manara sio mbwabwaji sana hata kama kafungiwa, lakini Manara alikuwa anacharuka hata kwenye media. Angalia hata mpira sasa hivi anavyojiwaga katika mtandao nani, katika TV yake, hauzungumzii kwa upana huo mpira. Manara ukiniuliza Manara na Makonda, tukae tayari wana Yanga, tukae tayari, tukae tayari. Paparazi lipo mjini, paparazi lipo mjini wenye kuhukumu watu. Wewe sisi mimi kwanza ninachokieleza kitu kimoja, watu watashindwa kujua tu. Unajua kwenda uwanjani sio ndo kujua mengi, na kutokwenda sio ndo kujua mengi, na kuvaa jezi sio ndo kutokujua mengi, ndo kujua mengi. Mtu kuwa wewe ni mwana Yanga unafahamika, yani maarufu, shabiki maarufu, maana kuna ushabiki ule umaarufu, wote ni mashabiki.
Kuna wale
Kino mashabiki wale maarufu wa kujulikana mpaka president akamuiteni kwamba mtajua za ndani. No, no, never. Never, never. Yani uwezi wewe kwa kuwa maarufu wako ukajua vingi vya undani, lakini mimi sio maarufu. Na ndio maana kwamba mimi sitaki umaarufu, bora ibaki hivi. Manara kama maarufu huyo sasa hivi Mavidebe mkojo ndoo. Mavidebe mkojo ndoo. Mavidebe mkojo ndoo. Kila anapokanyaga watu wanapokanyaga. Kila anapokanyaga watu wanapokanyaga. Umaarufu unogi. Umaarufu wataona watu tu donge moyo. Na kitu ambacho kitafuta umaarufu ukawii kupotea kama umaarufu. Umaarufu unajenga na uwigo na maadui wengi. Manara kajenga na maadui wengi sana kwa umaarufu wake. Na ndio maana mpaka yeye mwenyewe sasa hivi naona kama kajuta ule umaarufu kupata. Lakini atafanyaje? Ndio Mungu kampa awe maarufu. Lakini Manara kajuta sana umaarufu Kuupata ule umaarufu. Manara kana maadui wengi na Manara yuko katika hatihati. Yaani Manara mimi nakwambia, mimi ninaongea data nazo. Siongee kishabiki shabiki wa mpira hapa. Mimi data nazo. Mimi mpaka unaona katika kamera na maneno nakaa nazungumza. Sizungumzi ya kijinga kijinga tu. Haya mtu atafikiria kama ya kijinga kijinga. Nazungumza mimi kwa sababu nimeshaamua kujitolea na mtu alionipa hizo data na naambia we kanyaga. Umeelewa vizuri? Siku Makonda wa Makonda na kwamba ukikoroga ndonya ndio tunapomwaga hapo hapo. Dunia yenyewe bora tutasema mwenye kumwogopa mimi Mwenyezi Mungu tu. Yaani ukikoroga ndonya tu, yani wewe yani tayari mimi namwaga hapo hapo. Unaona bana? Yaani mwenye kumwogopa ni Mwenyezi Mungu tu. Hakuna mtu kumwogopa mwanadamu mwenzio hata siku moja.
Kwa hiyo Manara tumpigie dua sana.
Sawa? Mimi nampigiaga dua mpaka kwanza Kilinga hiyo. Katika mtu mimi nampenda mimi Manara nakubali sana. Manara nakubali. Na kama ingekuwa na uwezo wa kumtetea kwa jambo hili vita hii anayepigwa Manara, kwa sababu ninaijua vita anayepigwa Manara hii, kama ingekuwa na uwezo wa kuitetea kuikumbanya namna hii, da mimi ningekumbanya, lakini utambomonda yupi, utamwacha yupi?
Ni nzito, ni nzito sana.
Ni mzito, watu wazito, watu mapapalazi wazito. Mimi nakwambia Manara anapigwa vita na watu wazito, mapapalazi wapo. Unaona bana, wapo mapapalazi. Mimi ninakwambia kama mzee wa Kilinge, mapapalazi wapo. Manara anayepigwa nao uzito, ambao ndo maana anashindwa. Umeelewa vizuri? Na ndo maana unamuona sasa mpaka nafika hatua ya kusema silipi fedha wala nini. Umeelewa vizuri? Aliitwa kwenye media moja Klaus, akauliza akasema pesa nitalipa, nilipe nini? Hata kama ninayo silipi. Umeelewa? Ya faini. Jiulize kuna nini? Umeelewa vizuri? Najiulize wewe kwa sababu gani katozwa ile milioni 10 zote, milioni 20 si ngapi? Katozwa zile. Kuna faini namna hiyo hapa Tanzania imewahi kufanyika? Jiulize hilo neno. Yaani mtu utafakari na utafakuri. Umepewa akili na Mwenyezi Mungu na ufahamu. Tafakari, wewe kutafakari utaki. Tafakuri hivyo vitu, wewe kutafakuri utaki. Sasa kama utaki hivyo vitu, muache Manara. Mimi kama alivyopoa kapoa, muache. Umeelewa? Ndo yale ninavyokuambia mimi Mzee wa Kilinge ninaongeaga ukweli straight. Mimi siogopi jambo kwa sababu mimi nimesimamiwa na Mungu nyuma. Yaani nyuma yangu mimi Mwenyezi Mungu yupo, mbele yupo Mwenyezi Mungu, na ubavuni kuna malaika, na ubavuni kuna malaika na Mwenyezi Mungu tu. Hakuna mwenye mimi na kumuogopa. Na huyu hata aliyeniambia, hata kama akawa yeye yuko juu kaniambia wewe ongea tu, mimi naongea tu. Lakini sio kukutegemea sana yeye. Mimi mwenyewe kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ninamheshimu na Mungu nategemea Mungu. Kila kitu kitegemea Mwenyezi Mungu utafika mbali. Na Manara ndo anamtegemea Mungu ndo anafika mbali, watoto wake wanakula. Manara ana kazi mzito. Ili paparazi naye lingine limerudi mjini. Ili paparazi limerudi mjini. Ili konda ili limerudi mjini. Sasa kama limerudi mjini, tukae tayari vivyo upande wa Yanga. Hujuma zile za uwanja Taifa kuona kama jahannam, moto jahannam tutauona. Yani hapa tukae vizuri. Umeelewa vizuri eh? Yaani iko kitu. Sasa ndo kama